Karabati, akajenga upya, akaweka na frame.
Na mtu anapoomba uwekaji wa milango, specification huwa mna limit au kwamba mtu akiomba nataka kuweka mlango, maana kwa nyumba ya kawaida obvious mtu anaweza kaa milango 20 nyumba ya kawaida.
No.
Yes. Sasa kama idara ya ujenzi huwa mnatumia vigezo gani kumpa mtu kibali hususan anaposema anaweka milango?
Engineer.
Mheshimiwa, tunatuma mtu akafanya survey kuja kwenye eneo husika ambao magari anarudi kwa ajili ya kujaza ile fomu.
Sasa mlipotuma survey alispecify kwamba anaweka milango ipi?
Yale kama ni milango ya kwenye frame
Of course hizi ndio frame.
kwa mbele,
Kwa hiyo mlimpa kibali cha kuweka milango,
kuweka milango tu
si ndio frame sasa hivi?
ndio frame.
Kwa hiyo huu utaratibu tunapokuwa tunakinzana kwamba swala zima usimamizi wa mipango miji, nyinyi ndio mnaotukwamisha sasa, sababu haya si matumizi ya hii rasilimali hapa. Tumesema kwamba mipango miji waweka utaratibu kwamba kwa nyumba yoyote ya chini mtu anapotaka kufanya ukarabati kuna status ya ukarabati, labda paa lililochoka, kuweka vigae na vitu vingine.
Paka vigae, paka rangi yani, au kama ni mlango nachoma mlango naweka mlango mwingine.
Yes, mlango mwingine.
Lakini hapa ni hii structure mpya.
Yes, lakini sasa kama mnaweza mkaissue kibali cha kuweka milango kutoboa, it means kwamba mnatoboa maduka. Kwa hiyo sasa sometimes tunaweza kukutana na challenge, lakini kumbe shida pia iko kwetu, sio kwa hawa. Sababu moja ya kitu ambacho mwananchi wa kawaida yeye anakuja details afahamu, ana taarifa sahihi. Mtu ambaye anaweza akampa taarifa sahihi ni nyinyi ambao ni expert. Sasa kama alikuja, nyinyi wenyewe mnakiri kwamba ndio mkampa kibali kwa ajili ya kutoboa mlango, na contradict na bwana mipango miji. Sasa hii ni idara ambayo iko chini ya mipango miji. Nadhani tuna haja sasa kubwa ya hizi idara kufanya kazi pamoja.
Sana sana. Hitaji kubwa mno.
Yes, kama mnaweza mkaissue kibali. Waziri juzi tu hapa amelalamika kwamba bana kuna utoleaji vibali holela. Na mbaya zaidi mkatupia hadi mpira sisi wanasiasa, lakini sasa naona nyinyi wenyewe sasa mna declare kwamba kumbe nyinyi ndio mnatoa vibali. Kwa hiyo mkuu, nini ambacho mlitoa baada ya kuja?
Sisi hatua tuliyofanya kwanza tulipatia nusu ya kuvunja.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa nauliza kwamba kwa sababu unapotoa kibali chochote lazima uwe na mchoro.
Yes.
Hakuna kibali kinachotolewa, huo hata mkarabati wenyewe unaambiwa kwamba alituletea mchoro unafananaje. Sasa tuko na kumbukumbu ya mchoro. Kwa kama kwanza tutoe notice ila tutoe hivyo vielelezo.
Vielelezo. Yes.
Kama vikizi basi zimesema tutaenda kusimama pale pale. Yeah. Wakati nilikuwa naongea na nini tuone namna gani tutaenda kwetu kuwa salama zaidi. Kwa sababu Mheshimiwa mbunge na waziri jana wali text kwamba kuna kitu kinafanyika kabisa, nachukua hatua zinazowezekana.
Yes.
Na waziri kidogo yuko kidogo conscious kwa sababu ametoka kuliongea juzi juzi hapa.
Yes. Yes, exactly.
Kwa hiyo imemgusa mno.
Na moja ya kitu ambacho tunafanya kwanza ni riski kwa watumiaji wa maeneo kama haya, sababu hizi nyumba ukiangalia ni nyumba ambazo za siku nyingi. Ukiruhusu nyumba ikutobolewa pasipo kufuata taratibu, hii nyumba itakuja kucollapse. Sasa kimfano ukiangalia hii sehemu tu ina maduka zaidi ya ngapi? 20. Bado ule upande mwingine, lakini ndani kuna structure mpya ambayo imejengwa. Kwa hiyo ni kuagize sasa kwamba hili nyaraka ziletwe leo mapema.
Ndio. Sawa.
Kitu cha kwanza tujue kama kuna kibali kimetolewa, nani aliyehusika utoaji wa kibali hicho. Lakini jambo la pili, uvunjwaji ufanyike, ambapo huyu mtu asipowasilisha document ambazo zinaeleweka, pavunjwe mara moja. Lakini kitu cha tatu sasa, tunayo haja sasa sisi kama mipango miji kuendelea kufuata taratibu za mipango miji, sababu ninyi ni professional.
Yeah.
Watu wengine ambao hatuna professional, mtu anaweza akaamua kujichukulia hivyo, lakini dhamira kubwa nyinyi kuwepo hapo ni kusimamia.
Na master plan ipo.
Yes, mna master plan hapa. Kwa hiyo hili halikubaliki na sisi kama viongozi hatuwezi tukakubali hili. Kwa hiyo nadhani hili tutapata taarifa na utekelezaji ufanyike mapema sana.
Sawa.
Sababu tumekuwa moja ya kitu ambacho kimekuwa kikitusumbua sana mijini. Tumekuwa tukichora bomoa, baada ya wiki watu wanafuta, wanaendelea na shughuli.
Wanaendelea.
Sasa hatutegemei kuona kitu kwenye sehemu kama hii. Hii ni structure ambayo iko mjini na mimi nitafuatilia na nataka nipate taarifa mapema sana kuhusiana na hili.
Sawa.
Nimepata nafasi ya kuendelea na ukaguzi kupita katika viunga vya jiji la Mwanza na kukutana na changamoto kubwa ambayo imeendelea kwa muda mrefu katika jiji letu la Mwanza, mbali ya kuikemea mara kwa mara, hususan ya ujenzi holela. Na imeenda mbali, tuna siku chache tu kutoka waziri wetu Angeline Mabula Alipotoa kauli hususan ya uvurugwaji wa master plan ya jiji la Mwanza, na sisi kama viongozi ambao tunasimamia jiji la Mwanza, moja ya jambo kubwa ni usimamizi wa kuhakikisha kwamba master plan inafuatwa. Yapo maeneo ambayo tumeenda ujenzi holela ambao umefanyika ndani ya siku chache tu, mtu ameenda kujenga nyumba ya chini lakini amejenga maduka na ujenzi huu haukufuata taratibu. Lakini la kusikitisha zaidi, mtu huyu amepewa kibali. Sasa moja ya changamoto ambayo tumeendelea kuikemea sisi kama viongozi ni utolewaji wa vibali ambavyo havistahili ndani ya jiji la Mwanza, na vibali hivi vina contradict na master plan yetu ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo mhandisi aliyotoa kibali tumesema kwamba sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia mkurugenzi tumemwambia mkurugenzi achukue hatua kali kwa mhandisi huyu ambaye ameendelea kutukwamisha katika swala zima la ujenzi. Lakini jambo la pili, tumetoa maagizo sasa kwamba ujenzi huu kwa mtu yeyote yule mwananchi wanapaswa wafuate taratibu za ujenzi, kupata vibali ambavyo vinastahiki. Na tumesema kwamba tumeagiza watu hawa ambao wamejenga bila kufuata taratibu wapewe notice na uvunjwaji ufanyike mara moja. Lakini sambamba na hilo pia rai yangu kubwa kwa wananchi waendelee kufuata utaratibu hususan wanapotaka kutekeleza swala la ujenzi. Swala la kwanza ni upatikanaji wa kibali. Hili ni jambo ambalo haliwezi ukalikwepa. Wapo wengine tumewakuta wamejenga lakini hawana vibali. Na hii ni mwanzo wa hatua nyingi ambazo hatua kubwa tunaenda kuifanya, maana tuna operation kubwa ya kwenda kutoa papara ndani ya jiji la Mwanza, kwenda kufungua vichochoro vyote ambavyo vilikuwa vimezibwa kwa muda mrefu kwa watu kuweka viduka vidogo vidogo kwenye kuta na kuziba barabara zetu. Ni operation ambayo tutaianza na tutahakikisha kwamba eneo lote ambalo watu hawafuati taratibu za mipango miji tunawafikia na tunavunja maeneo yale ambayo yameonekana kuwa yanakinzana na taratibu hizi za mipango miji. Nimeshatoa notice hapa. Nimeshatoa. Ya siku ngapi?
14.
Engineer, mbona siku nyingi eh? 7 days watu kama hawa. Hii structure kwa nini mnampa siku 14?
Na mwanzoni tulikuwa tumefikiria hivyo, lakini sasa ikawa hapa tulichokosa ni gari tu la kuja kunani kuondoa tu ile kile.
Structure kama hii haihitaji greda.
Hujapewa.
Na
Notice hamjapata?
hamjapewa asheri hakuelewa.
Wewe ulikuja hapa ukanisalimia ukaondoka. Ukaniambia nini kinaendelea, nikakwambia hakuna kinachoendelea. Hukujitambulisha wala kitu chochote. Hatujapewa notice aina yoyote. Hata kaka alikuja jana akaniambia kwamba tutakuja tuwape notice, muhamishe vitu mnapoweka vitu kama hivi, inaonekana kuna ujenzi unaendelea japokuwa hamuongelei. Na akaniambia kwamba atakuja na barua, lakini hatujapewa barua aina yoyote.
Nafikiri mwenzangu amesafiri nitakuwa na
Maana yake labda ukisema umetupa barua ina maana tumedharau au tumekiuka, lakini haujatupa barua. Hata wanaopita wengine hawajatupa barua.
Sawa, nadhani mtoe notice na utekelezaji ufanyike mapema.
Sawa.
Yes, lakini hii mimi inanisikitisha sana kwamba tunaacha watu sana mpaka mtu anafikia kwenye hatua hii anaingia gharama mwananchi. Kumbe alikuwa anaweza kuambiwa mapema. Maana sio kila mtu anafahamu nani taratibu za mipango miji. Lakini kazi yetu kubwa sisi ni kuwaelimisha watu.
Kuelimisha.
Yes. Yes.
Watekeleze. Sawa.